Mola Subhanahu wa Ta'ala akimzungumzia yule bwana msomi katika umma waliotangulia katika Banu Israila, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, asema fansalakha minha faatba'ahu shaitan fakana min alghawin. Wapatie habari za yule bwana ambaye kwamba tumempa katika ayati zetu, kisha akajivua. Ilmu anayo kubwa. Taib, nini kilichomfikia Aisha hapo? Tena sio fattabaa shaitana, faatba'ahu shaitan. Sio yeye akamfuata shaitani, shaitani alimfuata yeye, yani alikuwa mwalimu wa shaitani haswa. Fakana min alghawin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja nini baada yake? Asema akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa. Ittaba'a hawa, amefuata hawa yake, matamanio ya nafsi yake. Anajua ni kosa na bado akaendelea kulifanya. Ikawa ni sababu ya kuvuliwa katika ile hali. Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabbi. Wewe tasawar, usome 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 kote, ufanye ibada za kufanya kote, kisha uzije zibatilike kwa dakika moja tu. Mola Subhanahu wa Ta'ala akitaja mfano, na mfano Qur'ani ina masomo makubwa sana. Mfano mmoja katika wanawake wa Kikureshi alikuwa akikusanya mabinti wakishona vitambara, wanachukua nyuzi wanashona, wanachukua muda katika kushona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nini? Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, msiwe kama yule ambaye kwamba ameifungua ile alikuwa anaishona, analeta watu tena min ba'di quwwa, kumetumika nguvu, kumetumika wakati, kumetumika majuhudi, kumetumika vifaa, kumetumika ujuzi. Baada ya yote hayo kisha naqadat ghazlaha, kwa unyuzi mmoja tu kuvuta hivi akaifungua yote ile kazi yote. Yani ibada zote zile mtu amezifanya akazifanya katika mwezi wa Ramadhani, akafika katika hali nzuri, kisha kwa tasarufu moja tu anakuja kuvunja yote yale ambayo kwamba ameyafanya. Mguu unakuja unateleza. Mwenyezi Mungu asema fatazilla qadamun ba'da thubutiha, zito hili, mguu kateleza baada ya kuthibiti. Ulikuwa katika thabati wewe, ulikuwa katika hali nzuri ya kumridhisha Mola. Leo kwa nini mguu wako uje uteleze? Tena angalia maulama wanatuambia nini. Mwenyezi Mungu hakusema fatazilla aqdahu, qadam, mguu mmoja tu Mola ameuzungumzia hapa. Sasa ikiwa kuteguka mguu mmoja ni zito, fakaifa bi aqdam? Ikiwa mguu mmoja kuteguka ni zito kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kaifa anapoteguka miguu? Leo angalia, ukiangalia katika mitandao utaona kuna picha zinatumwa kwa wingi, Wanakuambia wenyeji wamebaki, wageni wameenda. Pigwa picha mbili, moja ya kipindi cha Ramadhani, nyingine ya sasa. Ramadhani msikiti umejaa, sasa dhuhuri tusali safu mbili tatu, Akwambia wageni wameenda, wenyeji wamebaki. Fatazilla qadam. Sasa jiulize wewe, msikiti uliokuwa ukijaa leo umebaki safu mbili tatu, ni miguu mingapi ile ambayo kwamba imekosekana? Si mmoja hapo, umezungumziwa mmoja. Ni miguu mingapi ile ambayo kwamba imekosekana leo? Zito. Fatazilla qadamun ba'da thubutiha. Tumuombe Mwenyezi Mungu thabat. Allahumma arzuqna husna thabati hatta almamat wa husna almasiri hatta almasir.